Tukiweka Akolo, mzee Akolo na Basengelele ndani ya chumba kimoja, tutegemee matokeo gani?
Aha. Ndiyo. Hakuna atakaye kufa.
Kwa nini?
Hakuna.
Ni hatari? Ni hatari katikati yao hao wawili.
Hapana. Ni hatari kwa jinsi wame ya, okay. Sijui wanaenda wapi na audio ambayo walisema yes, haistahili yeyo. Alipewa mamlaka gani mpaka ufu ilwe ufu ilwe lungufu ilwe lungufu ilwe?
Sindapo inaonyesha jinsi gani kwamba bana watu wamekuwa hatari kabisa katikati yao. Na viapo mule kwamba bana
Uwezo wa uongozi haukukuwa miongoni mwa yule ambaye alitoa hayo maneno, na ndio maana lakini pia inarudilia kwamba aliyemweka madarakani ambaye ndio huyo mwenye amufu ijiba,
na viapo vingi alivyovipeleka. Na bana laaniwa.
sawa, yeye ndio alimweka. Leo vinakuwaje? Wakati tunamshauri bwana, unaweka mtu anayefaa kwa nafasi inayofaa
Alisikiliza ushauri?
na mashungwe acho uchwa na msalo mambwe iyo baete tamue eche babondo mchiko.
Okay. Kwamba msiweke mzigo kwa Wabembe.
Oh, babondo ndo haiko mzigo ya babondo Idaho, haiko mzigo ya Amsi, haiko mzigo ya Olomwene, haiko mzigo ya mtu, ni mzigo ya Bopek bobawili. Nikamwambia Deni, sijakataa shida yenye umepata kutoka kwa Basengelele, sijakukataza wewe kuomba haki yako kisheria, lakini sijakuruhusu kwamba uvunje haki ya emu ya Mbembe Mbondo.
Okay.
Nilimwambia vile, nilimtumia audio iko nayo, na nikamwambia samahani. Na hapa tuko kwenye msiba, na hii ni msiba ambao sisi ni mila na desturi. Sijakukataza kuja, sijakataza Basengelele kuja. Nilituma hiyo audio iko nayo, sijakataza. Huyu ni mjomba mtu na huyu ni mwanamemba wa community, na tena bote ni bandugu yangu, na mimi ndo nimefiwa. With your no contact order, hivyo ni vyenu, kilio ni changu. Ikiwa kama kutatokea madhara, hiyo ndo mimi nitakuwa responsible, lakini kama hakuko madhara, sione sababu ya mjomba na mwanamemba wa community kuja kushiriki nini mazishi au hatua yoyote yenye niko nayo.
Mazishi.
Tasungulwa achule na msalo mambwe. Hiyo ndo message yenye natuma kwa Deni, lakini pia kwa bote bawili. Moja ni nyoka ambayo iko na sumu ndani yake, baende tu bo peke tu baji clean, abiombe mpaka baji basumbue community hata hivi vingine venye vingine beko wanaingilia hapa Olomwene, okay, Elvis ndo anafanya no, haiko ile. Namaliza.
Mzee Akolo ni mtu aina gani kwako?
Akolo ni ndugu yangu, ameniowea watoto wawili wanawake. Akifika kwangu bofu kila akifika kwangu akitaka tu mimi nalazimika nimchukulie kuku kulingana na mila na desturi yetu nimpatie. Ndani yako anafika, shemeji yangu anafika, nampa
Kwa ni mtu muhimu.
kwangu na kwa familia yetu betu bose bashimwene munga ali wetumwe
Bona ne? Bona ne?
ndi mlombochi walubi wanakulu
Na unasema ni mtu muhimu, ni mtu gani kwako?
nani bonane ni mwanamemba wa familia yetu, wa jamii yetu ya imu ya Mbembe Mbondo. Lakini kwa msiba ambao umetokea hapa karibuni, alikuwa mtu pia wa muhimu kwetu, kwa sababu mama ya Joakim ndio dada yake ya Bonane.
Okay. Kwa lazima awepo.
Haiko tu yeye, wote walilazimika kuwa, wote walilazimika kuwepo pale.
Policy zenu.
Constitution tuko nayo ambayo iko kwenye serikali ya Marekani, wanayo.
Yes. Ina nguvu dhidi ya serikali ya Marekani.
Haina nguvu dhidi ya serikali ya Marekani, lakini pia serikali ya Marekani imekubali na ikaipa nguvu vile ilivyo. Ikiwa kama uwe mwana waishima tale na mwana wisha uma mwasaala mutangu yo ungana uo mwana utana mwashirubu ule wa mwana ni wine sha wachana na vivyo shisoya uee uno ubwami bwa topepe. Je, ndio gisi ilivyofuatilia?
Katika historia tulionayo watu wa Red Pro Media, ni mara pili imekuwa ikisikika kwamba Basengela alijikuta ameingia kwenye utawala ambao usingetakiwa kuwa kwake.
Hizo nimeshajibu na ni kweli, sio uongo. Ya kwanza nimeeleza kwamba alipitia na akawa vice president, nafasi ambayo haikutakiwa kuwa yake. Rekodi ziko na mambo yako.
Alitakiwa kuwa nani? Just for the record.
No, alitakiwa kutoka, hakutakiwa kuwa kwenye utawala.
Nani alitakiwa kuwa kwenye nafasi ambayo basi?
Si unagombea bwana mwana wa ng'ombe na Elvis wanapigania nini? Uwenyekiti, si ndio?
Yes.
Okay, sasa okay. Mimi na wewe ndio tunapigania kwa wenyekiti. Tutaenda wenyekiti wawili.
Okay.
Lazima kuwe mmoja. Sasa kama umekosa unakujaje kuwa mwenyekiti makamo? Tuko pamoja? Kama umekosa unakujaje kuwa mwenyekiti makamo? Ndio swali ile pale. Haya, uliza swali lingine. Umeelewa? Lakini wasikilizaji nao pia umeelewa?
Nimeelewa. Nafikiri wasikilizaji mtakuwa mmeelewa, right? Yeah. Mtakuwa mmeelewa.
Yeah.
Maana yake nawawakilisha hapa.
Yani tunapigania kiti kimoja, unakujaje wewe kuwa makamo na wakati kiti cha makamo yupo mtu ambaye amepigania kuwa nini?
Alikuwa nani kipindi kile?
Alikuwa Etoba Wili, mwenyekiti makamo, na akapita kwa kura zake zote.
Etoba Willy.
Sasa imekuwaje tumepata mwenyekiti makamo na akadumu kabisa? Kwa hiyo wote utawala pale. Aya, nenda.
Na ilikajirudia mara ya pili tena kwa kusemekana kwamba hata uchaguzi utaenda.
Alafu nakwambia huu uchaguzi wa pili nimeshajieleza. Red Pro Media unanipeleka wapi?
Okay, kama ushajieleza, swali la msingi ndiyo ile hapa sasa.
Aya, sawa, twende.
Kwa nini mnaruhusu hivi vitu vikuwa vinatokea?
Haturuhusu. Lakini wakati mwingine sikiliza, kuna watu ambao hapa ambao wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Watu wanakuwa viongozi ambao hawajachaguliwa. Tunaenda huko.
Ndio kwenye tunaenda. Eske kweli Bwana ametoa, Bwana ametoa?
Tunaenda huko, so usiguse huko.
Ni kweli kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa? Hivi ukinichukiza hapa hivi tu nachukua hapa, okay, nilicho nacho hapa bastola moja hapa, pa. Okay, Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Bwana ametoa, wewe umetoa.
Si tuambiane tu ukweli.
Yaani yule alipiga bunduki ndo ametoa.
Yes.
Yes.
Tusiende tukamwekea Bwana eti ametoa.
Kila kitu.
Ukweli unaweka watu huru, lakini unaumiza.
Naam. Yes. Ukweli ni mchungu.
Tuko pamoja? Ukweli unaweka watu huru, lakini unaumiza.
Yeah.
Ni kweli kwamba Bonane Basengelele sio mwenyekiti wa Emo ya Mbembe Mbondo leo hapa Idaho, kulingana na maamuzi ya Assembly General ambayo ilitoa maamuzi.
Yeah.
Hata mimi sikukuwepo, lakini maamuzi yalitolewa. Si mwenyekiti wa Emo ya Mbembe Mbondo Idaho. Uganganizi wake pamoja na hizo audio ambazo yeye alitoa na upungufu wa Uwezo wa uongozi wenye uko ndani ya Deni ndo umewafikisha mahakamani. Haiko M Mbondo ndio wapeleka, na sio M Mbondo ndio nyingi wakataza, ni wao peke yao. Kama nilivyokuambia, Bonane na Deni ni nyoka, sumu iko ndani ya nyoka, yo peke inataka kujitoa, alafu bo peke wanaanza kujifanya nini? Njo hivyo weko wako.
Uongozi wa M ya Mbondo mnafaidikaga nini ndani yake?
Achindokolo tawira bosoka tauri washa undilumba. Hata Deni naye anataka alumbe. Atalumba je? Bonane anataka alumbe, mimi nililumbaka. Kwa hiyo na mimi hata hivi tena vikikuya tena na mie nitarudia na takilumba.
Kwa sababu nataka nini?
Watakai. Hunu mwana kichwa hili.
Hapana vya falanga, hapana vya
Taola hata emo.
Ele ilomba inos.
Ebino amapokela chinga. Hakuna aliyewahi kupokea miongoni mwa sie bote. Lakini ni sacrifice tunafanya kwenye jamii yetu kwa mafanikio, alafu kunatokea kwamba kadiri niko najitoa sana ndugu sinajulikana sana.
Kuna ile ambayo Kuna ile linakuwa linasemwa hivi kwamba pamoja na kwamba mpokei, lakini kwa chini chini mnakuwa mnaminya minya michango kwenye mikilio kutoka kwenye mapari nini, tu michango mnakuwa mnatufinya finya, you know.
Tena nakurudilia. Kwanza, ili mpaka upate huo mchango, utaupata je? Unapatikana kaje? Ni kazi ya uongozi ndio inafanya hiyo kazi. Tunamenya nini?
Si ndio mwenyekiti sawa, uongozi si ni kiongozi? Unapata hiyo pesa ikiingia mfukoni mwako unaminya hivi kwamba
Okay. Kwanza ni afadhali hiyo ndo promotion ya kwanza mie natangaza kwa Babondo. Bravo Babondo. Bravo emu ya Mbembe Mbondo. Tuna bimaiti vya mingi humu vya haba batu haba benyabeko Babondo haba benu mweye. Sujiseme siweni murega wasini. Bandugu yako banaendaka wapi? Na wengine balisha chomwa hapa hapa aida wapi? Unataka tukwambie nabo?
Yeah.
Balisha chomwa hapa. Na wengine balizikwa hapa, lakini ilibidi michango itoke Ukongo.
Michango itoke Kongo.
Mimi si ya kudanganyia. Njo emu ya Mbondo hii.
Michango itoke Kongo dala kweli.
Tena nakwambia emu ya Mbembe Mbondo aidao. Na haiko tu aidao. Njo nguvu ya bolongo bwa emu ya Mbembe Mbondo. Hakuna mbondo tena mwenye ataingiaka mumoto hapa Marekani. Habitakuwaka.
Oh, mwenyewe mnaogopa moto.
Habitakuwaka.
Asinde kuzimu.
Si tunaenda mbinguni?
Aha.
Kwa hiyo utake usitake, hata kama iko state yenye iko mbabondo wawili, mbondo tutamuzika tu. Na tunavifanyaka na umeshaviona na media yako iko shahidi ya venye tunafanyaka. We don't care.
Oh, kwa nyewe mnaogopa moto kwa sababu mnataka mwende mbinguni.
Haijalishi iko 10,000 na ngapi. Kwa hiyo hata kama ukisema okay, tumedaiwa 11,000, babondo banakuja banatoa 11,000, babondo banakuja banalisha ile sherehe, kisha unakuya sema babondo banakula franga ya kilio. Are you okay?
It doesn't make any sense in your mind, right?
Are you really okay? Yeah. Kwa hiyo tumekula za mtoto wetu, tumefanya vya mtoto wetu, tumezika mtoto wetu, atukulunguza mtoto wetu. Tena narudia, kama kuna faida za kula pesa tunakulaka zetu. Yes. Yes. Kama kuna pesa tunakula za mtoto wetu. Kama tunapata sifa kwa uongozi, tunapata sifa kwa uongozi wetu. Sioni sababu ya hiyo kuwa gumzo kwa watu. Isha umo mwana ng'ombe mote.
Mtazamaji, mimi nafikiri nimalize na mzee wangu kwenye hii topic kwa sababu tumeshaganda sana hapa. Najua muda wote ulikuwa unasubiria kwa hamu sana kwamba msemaji ambaye tutampata ambaye atazungumzia kuhusiana na Joakim Michelle Makobe Baruti Elvise Basengelele Mzee Amsi. Yaani tumekuwa na makarakta mengi sana katika hili swala.
Okay.
Haya, Miroton. Miroton.
Kwa amsi.
Amsi.
Mtoto amekufa kule.
Ba mdogo. Umepata jibu?
Sasa ba mdogo yule.
Umepata? Una swali lingine tena?
Mengi. Hey. Jamani tuanze, si ndio hivyo eh? Nimesema kwamba tuko Mlonyeke. Si ndio Lonyeke?
Lonyeke.
Lonyeke. Tupo Mlonyeke. Hapana Lonyeke, nisiweke aksa. Lonyeke.
Tulimlonyeke vino.
Otenda.
Otenda ino, tenda ino, tenda ini.
Otende.
Otenda ino, tenda ino, tenda ini.
Mzee wangu wewe, mzee wangu wewe.
Mimi hapa.
Sio wewe ndio uliua mtoto.
Okay.
Nauliza, sio wewe ndio uliua mtoto?
Mimi
Ndio nakuuliza.
mtoto wangu
Ukaua tena mtoto wako mwenyewe.
Joakim Kalumbulwa.
Unaua. Alafu unazingizia Baruti. Unazingizia Joakim, unazingizia Michelle. Unazingizia Makoma. Makobe.
Mumena ma utana kabisa.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a